Hivi Faisal kuondoka Azam itakuwa ni sahihi kwa ile ofa ambayo inazungumzwa?
Hiyo bilioni 4. Hiyo Azam wachukue hizi.
Wachukue kutoka bilioni 1 kama 95 hivi awali ile
Ila ni issue ya mchezaji.
ya mchezaji.
Yeah.
Nataka kuuliza kwani yeye FA anasemaje?
Kwa hiyo pesa
Mkataba ambao kasalio nao kwa wakati huu mwaka mmoja kwa wafanya biashara.
mwaka mmoja. Yes. Bilioni 4. Hela nzuri sana.
Ni maslahi ya mchezaji ama klabu?
Hapo club tukipata pesa kama hiyo, tunaweza tukapata wachezaji wazuri.
Timu ya familia ile, kwamba ile familia inakosa bilioni 4.
Sasa hii hela ya timu, hii hela ya timu.
Cha mambo ya timu ile familia.
Nasema
Timu inaingiza kiasi gani? Achana ile za familia.
sisi tunaongelea timu hapa. Wewe una uhakika hiyo hela ipo?
Hiyo bilioni ngapi? Kifamilia ipo.
Sio kifamilia, timu inaingiza kiasi gani? Biashara za mpira za club.
Tumeleta wataalamu sasa hivi.
Kwa hiyo mnanikatalia ama mnanibishia?
Tumeleta inaweza ikawepo, okay, tuseme ipo. Sasa
Kama ipo tutajie vile mapato vya Azam vya kuisha bilioni 4 kwa msimu.
issue tunaongelea Azam Football Club. Nadhani msimu uliopita wameuza Kipre kwa pesa ndefu tu ambayo inakadiriwa shilingi milioni 700 mpaka 600, ndio inakadiriwa imerange kwa 600 700. Sasa kama hiyo ofa ni ya kweli 4 billion
Naachaje hiyo?
kama club, mimi nitasupport ichukue, ila issue sasa kwa mchezaji, kwa sababu ukiangalia kwa career ya Faisal sasa hivi, mchezaji ambaye kuna level kidogo anahitaji afike ya juu ya kuwa recognized as the best kidogo nje na hapa ndani, lakini ukiangalia
Kwa maana gani? Kwani yeye shughuli bado anaitafuta?
kwa
Saizi ana miaka mingapi? 27. Sasa leo 98.
27 bado hiyo ni prime kabisa. Yaani Faisal hivi ndio yuko kwenye prime yake. Ndio yuko wa moto. Au unakataa?
Hapa hakuna haja ya ku plus 5 kama unafanya au kwa baadhi ya wachezaji watu plus 5.
Sasa yule pale yuko kwenye prime, yaani yule ndio yuko kwenye prime yake sasa Faisal.
Hapa tutaki ku plus 5, tunatakiwa ku plus 5.
Mi kwa ushu ya umri, kwa Face usitaji sana, lakini nikiangalia hichi kipindi ndo amekuwa bora sana recently.
Kwa hiyo wewe maoni yako, Azam apokee mzigo.
Bilioni 4 ni nyingi sana kwa klabu kama Azam ambayo iko inajijenga, hiyo hela wachukue.
Ni nyingi sana. Na Faisal aondoke Azam.
Naumia kwa mchezaji kama kuondoka kwenye klabu, lakini hiyo fedha ni nyingi sana. 4 billions kwa Afrika.
Faisal.
Hiyo hela chukua hiyo.
Na wewe Nsajigwa,
Au mapato ya msimu mzima
We
mapato
misimu mitatu Azam milioni 4.
ya Azam bilioni 4.
Kwa shughuli za kimpira Azam misimu mitatu.
Kipre
Na anaweza sifikishe pia.
alikuja 600 tu hapa.
Kwa hiyo maamuzi sahihi ni Azam kumuuza.
Sasa hapa inategemea na mchezaji utayari. Kama yuko tayari wachukue. Kama yuko tayari yeye mchezaji.
Yuko tayari kumwacha Pascal Msindo.
Kwa sababu nisha kusikia story ambayo nisha kusimuliwa, sijajua kama ni kweli au sio kweli, kwamba mchezaji yeye hayuko tayari kucheza nje ya Tanzania.
Wakati wanahusisha kwenda South Africa.
Kipindi kile Nabi anapambana sana. Sasa kama mchezaji mwenyewe hayuko tayari, maana dili haiwezi kufanikiwa. Kwa sababu pale huuzi nyanya wala vitunguu, ni binadamu yule. Lazima yeye mwenyewe awe na utayari huko anaenda. Na cha pili, inawezekana ada ya uhamisho ikawa ni kubwa, bilioni 4. Vipi hela ya kusaini kwa maana ya signing fee? Vipi kuhusiana na mshahara? Kwa sababu unakuta ada ya uhamisho kubwa, klabu inafaidika 4 billions. Twende kwenye signing fee, anapewa shilingi ngapi? Lakini pia mshahara ni shilingi ngapi? Kuna vitu kama hivyo ambavyo yeye FA na kambi yake anaweza akavizingatia. Lakini ikitokea kila kitu kimeenda sawa, FA iko tayari, hasa mweze kuikataa. Yaani ni pesa nyingi ambayo
Na 4 bilioni si upo, sio mchezo.
yani ni hela ambayo kama nilivyosema misimu minne kwa shughuli za kimpira Azam anaweza asiingize.
Ndio.
Wote hapo tuna discuss namna gani ambavyo Azam pesa ambayo inaingia moja kwa moja kutoka shughuli za kimpira huwa haifahamiki inaingia jingiaje.
Lakini matangazo si mnayaona.
Hiyo pia ni part ya pesa.
Kwa hiyo mimi sikutaka tufike huko, ndio maana nimewambia ile ni timu ya familia.
Hatukatai.
Kwa hiyo swala la kuhoji mapato au pesa inatengenezwa kutoka wapi sio wakati wake.
Kwa sio wenye kadi zetu
Kwa hiyo mimi kifupi nawaambieni kwamba Azam hiyo pesa wanayo, na Faisal
Matangazo tunayaona.
kwa sio wenye kadi zetu hatuhesabiki.
kadi za nini?
Si za wanachama.
Hamna.
Yaani
Azam hatuna wanachama, sisi tuna kadi za mashabiki.
hao mashabiki.
Ziko.
Za mashabiki.
Hao hao basi.
Mbona umesikia sasa?
Hao hao. Hao hao.
Kuna hao matangazo ambayo unayasema hatuyakatai, lakini tunaangalia sasa chapa ya Azam inauzika vipi sokoni. Yaani niambie tangazo moja la Azam, labda mdhamini mkuu wa kifuani, linaingiza kiasi gani?
Tunachokihitaji kutoka kwa Faisal sisi Azam bado hatujakipata. Kwa hiyo ubingwa.
ambacho ni ubingwa.
Kwa hiyo subirini tuendelee kubaki. Na so far saizi tunaenda kucheza finali kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika.
Ubingwa wa ligi kuu.
Tunaenda kuchukua kombe.
Tunaenda kucheza finali na kuchukua kombe, na tuna kocha ambaye amemshindi kwenye hiyo michuano.
Ila
Na kombe la shirikisho alikuwa na Berkane akiwa na chama kina Tuisila Kisinda.
Kwa wakati anashinda kombe alikuwa na kina nani mwandani?
Nikiangalia fomu ya Lochi naogopa.
Wakati anashinda shirikisho alikuwa na nani?
Acha woga.
Kama alikuwa na hizi vita ya moto kina Makusu ndani, wakina Fabrice Ngoma akafungwa kwa Azam hii.
Acha woga. Kombe analo hana? Jibu swali, kombe analo hana? Kombe analo hana?
Analo
Alichukua na nani?
RS Berkane.
Basi hilo imeisha.
Kwa Berkane nyinyi mpo sawa.
Nyakati zinatofautiana. Kikubwa si Ibenge yupo kwenye timu.
Hebu pambaneni hata mchukue hata kombe la shirikisho jamani.
Shirikisho ipi?
FA ya ndani Tanzania.
Hilo tushachukua, tumempiga Lipuli 2016.
Ndio mpambane sasa hivi, mlikosa muda mrefu. Au mnataka mrudi kwenye makombe yenu Mapinduzi, maana ndio kwa kombe lenu kila mwaka lazima mchukue.
Msimu huu sisi tumesema tunahitaji kufika sehemu ambayo hatujaifika. Kama ni
Ndio mshafika si tayari makundi mshafika.
alama, tunaendelea kupanda. Kama ni alama tunahitaji kukusanya zaidi ya zile ambazo tushazikusanya awali.
Ngoja Maniema tufanyie kazi weekend.
Aya, tusubiri tuone. Azam anahusishwa kwamba anaweza kapewa 10% endapo hili dili litafanyaje itakamilika. Endapo itatokea dili pia au Al Ahli Tripoli
Azam anaweza kapewa?
10% kwenye mauzo ya Faisal endapo hiyo klabu ambayo inataka kumnunua itakuja kuuza.
Hapo sawa. Ndio sasa 10% vipi?
Umeelewa? 10% kwenye mauzo, yani endapo hili dili sasa wao likakamilika, lishakamilika.
Baadaye sawa. Yaani akienda Tripoli akawasha labda akapata ofa kwenda Manchester.
Unajua nimekaa nimefikiria kwa maslahi ya klabu.
Ya klabu
Hiyo hela wabaki nayo. Au Al Masry wabaki nayo, sio
hiyo Al Ahli Tripoli.
Tripoli.
Tripoli, hiyo hela wabaki nayo.
Kwa nini?
Bado we have a score to set.
Sasa masuala ya klabu, masuala ya klabu ipi? Klabu yenyewe hata future haionekani jamani. Hebu acheni utani.
Wewe kila anachokihitaji anakipata pale Chamazi.
Future uioni? Future uioni?
Hebu
Afiki bwana kinapiga sana Harambee.
Huyu.
yaani Azam leo kutumia masuala ya future. Eti kwa maslahi mapana ya klabu, maslahi mapana ya ipi? Maslahi wichi. Mechi mbili tumeshaanza kuandika barua za malalamiko TFF.
Ni haki, kwani kuona?
Ile ilikuwa ni haki yetu ile kikanuni kabisa.
Sasa unaona blanda zinafanyika za ajabu, kwani usilalamike? Sio kitu cha ajabu kulalamika.
Yaani jamani, haya future.
Sio shida.
Ngoja tuone hiyo future yenu, lakini mchezaji akikubali, kwangu mimi biashara tu ifanyike.
Tumeenda kikanuni kabisa.
Yaani mwisho wa siku ni yeye tu.
Aya, sawa. Sasa tuondoke hapo bwana. Tuna taarifa ya wale ndugu zetu wale Dar City bwana.
Dar City. Yeah.
Dar City bwana.
Yeah, Dar City bwana, leo walikuwa na mchezo wao kwenye kundi lao group B la Elite 16 ambapo kundi lina wao wenyewe Dar City kutoka Tanzania, Brave Hearts kutoka Malawi, Matero Magic kutoka Zambia na Ferroviario da Beira au kutoka Mozambique. Na unajua mashindano ya Elite 16 ni road ya kwenda Basketball African League, ambapo huku unakutana na teams bora kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika, na kwa ukanda huu inabidi upite kwanza kwenye Elite 16. Na hapa Dar City alikuwa mchezo wake wa kwanza amecheza leo ambapo ni Novemba 18. Dar City wao wamepata ushindi wa vikapu 85 dhidi ya 78 vya hii timu ambayo wamecheza nayo leo ya kutoka Zambia, Matero Magic. Kwa hiyo ni ushindi muhimu sana kwa Dar City, na imebaki michezo mingine miwili. Kama wakifanikiwa kushinda mchezo mmoja hapo, wanakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kukaa kileleni mwa grupu na kwenda kujihakikishia kufuzu hatua za mbele. Kwa hiyo itakuwa ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu kama taifa level hii ambayo ilifika Dar City imewahi fikiwa na Paz tu mwaka 2023, lakini kutoka hapa kwenda kwenye BL bado hatujaitoa timu ya Tanzania ambayo inaweza kufika huko. Kwa hiyo naona Dar City wana nafasi nzuri kwa sababu mjumuiko wa recruitment ya wachezaji pamoja na kocha na makocha ni nzuri, kwa sababu unaona kwa siku ya leo tu wametoka kumtangaza mchezaji wao huyu kutoka Senegal, Yusufa Ndoye.
Huyu anacheza center. Unaona hii CV ya huyu mchezaji ambaye kwa Afrika ni wachezaji wakubwa ambao kwa Tanzania imekuwa ni nadra sana kuwaona. Lakini hapo hapo siku ya jana pia walimtangaza kocha wao msaidizi Fenan Atobra kama kocha msaidizi ambaye atakuja kuwasaidia Dar City kuelekea mafanikio yao. Kwa hiyo nadhani kwa msimu huu Dar City naona wanajiweka kwenye daraja la juu zaidi hapa nchini, kwa sababu ukiangalia Paz, ukiangalia hawa JKT, na unaona kazi kubwa sana kuhakikisha wanaweza kupambana na Dar City kwenye ligi yetu tu ya ndani hapa. Achana na huko wa Afrika ambapo anakutana na watu ambao nao wamekuwa wanaweza kupata matokeo mazuri kwa kipindi cha hivi karibuni.